Jambo la pili, imani ya kufanya mambo makubwa zaidi kuliko yaliyokutangulia katika imani. Imani ya kufanya mambo makubwa zaidi kuliko ya wale waliokutangulia katika imani. Tunasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Imani ya kufanya mambo makubwa zaidi kuliko wale waliokutangulia katika imani. Yohana sura ya 12. Nasoma samani, Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Nasoma mstari wa 12. Amini, amini nawaambieni. Mwambie jirani yako haya ni maneno na kuhusu wewe. Yesu anasema na sisi. Anasema aminini. Aminini. Haya nawaambia ni kweli tupu. Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye huyo Gaudence, Peter, si nani, atazifanya. Moja, atazifanya kama Yesu alivyofanya. Hiyo ni hatua ya kwanza, kufanya kama Yesu alivyofanya. Usiishie hapo. Kufanya kama Yesu alivyofanya, hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ya ziada, unapaswa kuwa na imani. Anasema hizo atazifanya. Yesu anasema kutoa pepo utatoa, kufanya kitu utafanya, yale niliyofanya mimi na nyinyi mtafanya, mtayafanya, lakini hamtaishia kwenye haya niliyofanya mimi. Anasema naam, na kubwa kuliko hizi atafanya nini? Atafanya. Sema amina. Mwambie jirani yako, najiandaa kwa mambo makubwa. Najiandaa kwa mambo makubwa. Na kubwa kuliko hizi atafanya nini? Atafanya. Kwa nini? Kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Umepewa uwanja, mtu anakususia, sikusaidii. Usianze kumsikilia uchungu, kwanza kumwombea vibaya. Umepewa nafasi ya ufanye zaidi ya vile ambavyo yeye alifanya.
Amen.
Mtu amekufukuza kazi, usianze kumlaani na alaaniwe na bomoa kazi zake. Umepewa nafasi ya kufanya zaidi ya yeye. Lakini watu wengi wananyongea. Yesu anasema mimi naondoka, uwanja huu hapa wa kwenu, fanyeni sasa.
Amen.
Kina Petro mlikuwa hamwezi kufanya, mimi naombea watu, mimi natoa pepo, mimi nafanya miujiza. Sasa uwanja ni wenu. Imani ya kufanya mambo makubwa kuliko watu waliotutangulia. Hapa ndo penye tatizo, kuamini kufanya zaidi ya Paulo. Lakini tukiangalia Biblia, mambo aliyofanya Paulo ni mengi kuliko aliyofanya Yesu. Mambo aliyofanya Petro ni mengi kuliko aliyofanya Yesu. Na unashangaa Petro alimponya kiwete, alikuwa anakaa kwenye mlango mzuri, na Yesu alikuwa amepita hapo mara nyingi na hakumponya. Kuna vitu unaachiwa ufanye wewe.
Amen.
Sio kwamba Yesu haoni, sio kwamba mchungaji haoni. Fanya wewe.
Amen.
Toa pepo, ombea watu, bariki watu, ongoza watu, shuhudia watu, alika watu, saidia watu. Mitume walipoona jukumu walilopewa ni kubwa, wakamwambia Yesu katika Luka sura ile ya 17 mstari wa 5, wakamwambia Yesu maneno haya. Luka 17 mstari wa 5, wakamwambia hivi mitume, wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Tunahitaji kuamini kufanya mambo makubwa, na inawezekana.
Amen. Amen.
Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Wakaona kumbe Yesu anatuachia uwanja. Sasa tunapaswa kusimama sisi. Baba yako akikuachia biashara, akikuachia uwanja, sio wa kuiba. Vijana wajinga wakiachia maduka baba zao, ndio sasa muda wa kuonga mademu, ndio muda sasa wa kupoteza pesa. Acha upumbavu. Baba akakuachia biashara, uonyeshe kwamba unaweza kufanya zaidi ya yeye. Mama anakuachia nyumba, anasema wewe ndio mtoto mkubwa, mimi nasafiri, angalia ndugu zako. Sio tena unaachia ndugu zako ni makonzi kwenda mbele. Kaza kujinunulia maiskrimu wewe mwenyewe, makoni, machips unajilia mwenyewe. Unapaswa kuonyesha kwamba umeaminiwa na unaweza.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Vijana wa siku hizi hamuaminiwi kwa sababu mkiachiwa maduka mnaiba. Eti unamuibia baba yako, unamuibia dada yako aliyekuweka kwenye duka lake, unamuibia mchungaji wako aliyekuamini kwenye mali zake. Wewe ni mjinga, kwa sababu alipoliacha anajua lilivyokuwa. Baada ya muda akirudi kakuachia mtaji wa milioni 1, anapiga hesabu ni 600,000. Ujue kuanzia siku hiyo wewe hutaaminiwa tena. Lakini uwanja uliachiwa. Mtu anakuachia biashara yake, dada, mimi nasafiri, biashara hii hapa shika. Make sure unafanya vizuri kumuongezea wateja mpaka akirudi anakwambia tuendelee wote. Mwambie jirani yako, Yesu kuachia uwanja. Ila mimi bado sijawaachieni uwanja. Utafute uwanja wako. Lakini siku nikisema nimekuachia uwanja, madhabahu hiyo hapo, piga. Usisite kusema. Ukija hapa madhabahuni kuhubiri, hubiri. Ukiambiwa imba, imba. Ukiambiwa fanya hivi, fanya. Nikikupa uwanja unasema hey! Nimeachiwa uwanja. Sasa unatamba. Unaambia watu leo lazima mpone. Unawaambia leo hamtoki mpaka mmepona. Sasa wasipopona si kazi yao. Lakini wewe si unaamini? Si uwanja umeachiwa? Sasa uwanja unaachiwa, unakuja hapa mnyonge. Leo unajua hapa angekuwepo mtumishi wa Mungu, leo tungechangamka. Wewe nani? Mtumishi wa Mungu anapokuachia nafasi, ameacha sehemu ya roho yake kwako. Ili sasa na wewe utusue, utoboe. Piga makofi aliyosema amina. Toboa ili watu waanze kusema kumbe mchungaji akisafiri dada fulani ndio akuachiwa huduma. Sio tunakupa huduma msipo. Watu wale walipiga simu za mtumishi. Wakati mwingine umuombe sana Mungu juu ya watu unaowaacha. Kwani vipi? Yaani tangu amehubiri mwanzo mpaka mwisho tumelala. Kwa nini? Kasema yani alikuwa anaongea vitu havieleweki. Kuruani sio kuruani, kunena kwa lugha si kunena kwa lugha. Yaani hatumuelewi tu. Nataka nisikie fire. Bwana asifiwe. Yesu anasema mimi naenda. Na sisi wakati tunasafiri hapa na pale, tunasema uwanja ni wako, ibada ni yako, simama imara. Nasema simama imara. Imani ya kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo wamefanya waliotangulia. Amini kwamba wewe katika ukoo wenu utafanya mambo mengi kuliko wajomba zako, kuliko shangazi zako, kuliko dada zako, kuliko mawifi zako. Usiseme mimi nimekuja nyuma. Wewe ndio Bwana anasema utende. Eti mchungaji, mashangazi zangu wana hela, mimi sina. Kwani wewe una? Mashangazi zako walitoa wapi? Chukua mtaji kwao, anzisha, alafu uone. Tatu na mwisho kabla hatujaomba. Utendaji chanya wa imani zaidi ya wale waliotangulia. Andika, utasoma kwa muda wako. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 15. Utendaji chanya wa imani zaidi ya wale waliotangulia. Labda niwaambie tu kwa taarifa yenu, Elisha alifanya miujiza mara mbili ya Elia. Elia alifanya miujiza 7, Elisha akafanya 14. Na ni miujiza yenye nguvu sana. Historia imewekwa. Elisha alifanya maradufu yaliyofanya Elia. Biblia inasema katika Zaburi, nataka hili jambo wanafunzi mlishike. Kuna uwezekano wa kufanya zaidi ya walimu wako. Zaburi ya 119 mstari wa 99. Na mlipigie mstari. Zaburi ya 119 mstari wa 99. Biblia inasema ninazo akili. Sema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Si useme. Sasa ukiwa kwenye maombi chumbani kwako unaomba babako asisikie, unasema nina akili kuliko babangu kwa jina la Yesu. Nina akili kuliko mamangu kwa jina la Yesu. Nina akili kuliko kakaangu kwa jina la Yesu. Nina akili kuliko dadangu kwa jina la Yesu. Si inasema Biblia? Kuna mwalimu ambaye anakuchachafya kwenye masomo ya sayansi, ukiwa kwenye maombi unasema mimi nina akili kuliko mwalimu Abasi, mimi nina akili kuliko mwalimu nani, mimi nina akili kuliko mwalimu Petra. Si Biblia inasema?
Au ni maneno yangu haya? Hayo uombi mbele yao. Hii Zaburi alikuwa ameomba sirini, hapa imeandikwa hadharani. Unaambia Jehova, siwezi kuwa bogus. Kwa sababu umesema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, umesema nitakupa akili katika mambo yote. Nipe akili za biashara, nipe akili za huduma, nipe akili za ndoa, nipe akili. Utendaji chanya. Utendaji chanya wa imani kuliko wale waliokufundisha mambo ya imani. Unaweza kutumiwa na Mungu kuliko viongozi wako wa imani. Na sio dhambi. Sio dhambi kufanya zaidi ya wale ambao ni wakufunzi wako. Wakufunzi ni walimu wako. Wakufunzi ni washauri wako. Wakufunzi wanayekufunza mambo ndio wanaitwa wakufunzi. Mtunga Zaburi anasema ya 119 mstari 99 anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Kwa nini? Maana shuhuda zako ndizo nifanyazo nini? Shuhuda zako ndizo ninazozifikiria wakati wote. Anasema nina akili kuliko wakufunzi wangu. Wapendwa, tusibaki kwenye elimu ambayo tumefundishwa na mwalimu mwenye degree. Tubaki na degree. Tunapiga overtake, tunachukua masters. Sikukutana na mwalimu wako yule. Mwanangu, habari za siku? Nzuri baba. Uliendelea na shule? Ndio baba, namshukuru Mungu sasa hivi naitwa Doctor PhD Doctor Gaudence Pius Mihungo. Utendaji chanya wa imani unaozidi wale waliokutangulia. Paulo mtume anasema katika Matendo, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 anasema nalifanya kazi kupita wao wote. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Anasema sio mimi, ingawa mimi naliokoka nyuma kabla ya Kefa, naliokoka nyuma kabla ya Yakobo, naliokoka nyuma kabla ya Yohana, lakini nimefanya kazi kupita wao wote.
Amen.
Utendaji chanya kuzidi wale waliotangulia. Inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Nasoma katika Wakorintho wa kwanza sura hiyo ya 15, kabla hatujaomba, mstari ule wa 10. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi bali ile imani, wala si mimi bali ile neema. Nasema sio wewe, lakini nguvu ya imani ikuwezeshe, nguvu ya imani ikusaidie. Kwani usisimame na kumwambia Jehova, kuanzia leo nakwenda kufanya zaidi ya waliofanya wazazi wangu, nakwenda kufanya zaidi ya waliofanya wakufunzi wangu. Wengine mmeshafanya, lakini unaweza ukafanya zaidi ya waliyofanya. Wengine mmeshatenda, lakini unaweza ukazidi kutenda zaidi ya waliotenda. Kama kuna ugonjwa wowote, utamkie kung'oka asubuhi ya leo. Kama kuna kibwengo yoyote, mtamkie kung'oka asubuhi ya leo. Mtamkie kung'oka asubuhi ya leo. Kama kuna yoyote ambaye anajaribu kuzuia upenyo, kuzuia baraka, kuzuia mafanikio, unaweza kumng'oa asubuhi ya leo. Unaweza kumng'oa asubuhi ya leo. Hebu mwambie shetani, katika jina la Yesu, naweza kufanya zaidi ya wao. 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 Maana na akili zaidi ya wao, na ufahamu zaidi ya wao, na uelewa zaidi ya wao, na upenyo zaidi ya wao, na ushindi zaidi ya wao, na baraka zaidi ya wao, nina neema zaidi ya wao. Ninayo Jehova, ninayo Jehova, ninayo Jehova, ninayo Jehova, ninayo Jehova, katika jina la Yesu ninayo. Nitafanya zaidi ya wao, nitaifikia miji zaidi ya wao, nitafikia makanisa zaidi ya wao, nitafikia watu zaidi ya wao, nitafikia watu zaidi ya wao, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Utafanya zaidi ya wao. Nasema utafanya zaidi ya wao. Na unaporudi nyumbani unamaanisha, unamwambia Bwana, nina akili kuliko wakufunzi wangu, nina akili kuliko marafiki zangu, nina akili kuliko wale watu wananijua. Unamwambia Jehova, najua jinsi ya kuingia, najua jinsi ya kutoka, najua jinsi ya kuzungumza, najua wakati wa kunyamaza, najua wakati wa kuzungumza. Na Bwana atakupa hiyo neema. Kama Elisha alisema nataka upako maradufu, nao utapokea. Kama Paulo alipokea roho maradufu zaidi ya wao, nao utapokea.
Kama kuna wao waliweza, na sisi tutaweza. Hiyo roho ya kufanya zaidi ya wao uipokee kwa jina la Yesu. Nasema uipokee kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neno la asubuhi ya leo. Hawa watu wamepokea zaidi ya wao. Hawa watu wamepokea zaidi ya rafiki zao. Hawa watu wamepokea zaidi ya wale waliosikia. Kuna wale ambao hawajasikia na kuna wale ambao wamesikia. Lakini kuna mtu hapa Bwana amepokea zaidi ya wengine walivyosikia. Akawe hivyo kwa jina la Yesu. Akawe hivyo kwa jina la Yesu. Kama kuna mtini wowote umekataa kukupa chakula, ninaukausha. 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 Kama kuna mlima wowote ambao umesimama mbele yako na umekataa kung'oka kwa neno lako, kwa neno langu huo mlima ukang'oke kwa jina la Yesu. Kwa neno langu huo ugonjwa ukang'oke kwa jina la Yesu. Kwa neno langu hiyo nuksi ikaondoke kwa jina la Yesu. Kwa neno langu hiyo laana ikavunjike kwa jina la Yesu. Kwa neno langu huo ugonjwa kuachie kwa jina la Yesu. Kwa neno langu maumivu ya kuachie. Kwa neno langu mapepo ya kuachie. Kwa neno langu majini ya kuachie. Kwa neno langu ndoto zote mbaya zipotee kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neno langu ukafanikiwe. Kwa neno langu ukapate upenyo. Kwa neno langu ukapate mafanikio ambayo hujawahi kuyafikiria. Na kwa sababu uko chini yangu, Bwana athibitishe neno hilo. Asante Yesu kwa sababu najua umetenda. Watu wako wanapoondoka watangulie, walinde, wahifadhi, wapiganie, watendee mema. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Utafanya zaidi ya wao. Nasema utafanya zaidi ya wao. Unamwangalia mzazi wako alifanya mangapi? Aliishije na mkewe, aliishije na watoto, utafanya zaidi ya wao. Mungu awabariki. Ibada ya kwanza imeisha. Naomba mkae, Bwana.